Baba na sister, kiukweli nimewaita hapa mnisikilize kidogo kuhusu baba lazima apatikane.
Be. Sawa.
Kwa mimi hapa kama ilivyokuwa mara ya kwanza pale mganga alivyosema kwamba lazima baba apatikane ili mali tiba ya mtoto Kani iende vizuri. Sijui mama umenielewa.
Nimekuelewa mwanangu.
Ndio.
Naona ni vizuri zaidi hata mimi.
Mama, nakuomba ukae na mwanao vizuri, uzungumze nao vizuri, sawa, muende vizuri. Sawa mamangu?
Oh, sawa sawa mwanangu.
Sawa.
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
Mama na dada. Dada, mimi nakuachia familia kwa sababu wewe ndio kijana, wewe unaweza kumnyanyua Kani labda kama kiumwa kizidiwa akianguka ghafla, wewe ndio unaweza kumpambania Kani kupika chakula hapa na pale.
Wala hamna shida kaka.
Tia mzigo huu na usione kama vile mzigo mkubwa. Sawa?
Wala hamna shida kakaangu.
Nakutegemea kwa sababu wewe ndio kijana.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo kaka.
Na tatizo lolote likitokea, sawa, naomba mnipigie simu.
Sawa kaka.
Sawa, changamoto yoyote ikitokea, naomba mnipigie simu.
Sawa.
Sawa kaka.
Mimi nitajua nitasolve vipi. Sawa?
Sawa kaka.
Kisha nipigie simu, labda kuna rafiki yangu labda Chidigumbo nani akija hapa anakuja kuwa support, iko hivyo. Sawa?
Sawa kaka.
Naomba muishi vizuri jamani. Sawa mamangu?
Sawa kaka.
Hamna shida mwanangu.
Ndio.
Hamna taabu.
Dada, nakuomba uishi na mama vizuri.
Wala hamna shida, ondoa shaka hiyo.
Nakutegemea. Nakwambia mara nyingine nakutegemea dada.
Wala hamna tabu. Sawa kaka, hamna shida eh.
Sawa?
Mimi nipo, hamna kilichoharibika.
Mama naomba uishi vizuri. Na.
Nakutakia safari njema.
Sawa.
Safiri salama kaka.
Sawa.
Nakuombea heri.
Ndio.
Mungu akuongoze ufike umkute yule mtu kule, baba yako.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umweleze yote yaliyojiri, arudi hapa.
Ndio.
Tuendelee kumhudumia Kani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nitajitahidi kadri niwezavyo. Nikishafika kama akiwa mgumu, basi wewe hapo utaongea naye kwenye simu kama nilivyosema mara ya kwanza. Jamani, mimi naomba ruksa yenu.
Sawa, Mungu akubariki.
Aya baba, nakuombea heri.
Safiri salama.
Haina shida.
Aya.
Asanteni sana jamani.
Haya kaka.
Asante sana.
Nikusindikize kaka.
Nisindikize dada, twende zetu.
Haya.
Twende dada.
Aisha, mimi nikuita hapa mazungumzo na wewe na neno moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Aisha, unajua mimi nakupenda sana.
Unanipenda mimi sasa?
Nakupenda sana. Nahitaji niwe na wewe. Umesikia? Alafu kuhusu matatizo ya mdogo wako Keni, niachie mimi. Mimi na mganga wangu anatoka Oman. Huyo shindi kitu huyo. Shehe huyo.
Unasema kweli?
Yaani huyo noma.
Kwa hiyo Kani atapona?
Yaani atapona bila shaka. Yaani atapona, yaani ukikubalia atapona. Mimi nakupenda sana, ndio maana sitataka kuongea si wapi wapi, nitakuta nyumbani tuje tuongee hapo.
Du.
Yaani kiufupi wewe nikubalie tu Aisha. Alafu uone mimi nitafanya vipi.
Sasa mimi naona kama unanipa changamoto kubwa kwa sababu wewe kiongozi mkubwa hapa kijijini, mimi waone mimi natembea na wewe wakati wewe mheshimiwa hapa unajulikana.
Ndio kiongozi, lakini na matamanio natamani.
Alafu mimi mamangu anajulikana hapa kijijini pia. Unaona? Leo wajue mimi natembea na wewe kiongozi mkubwa hapa kijumbe. Mimi sura nitaiweka wapi? Eh? Mpaka mimi naona oga. Hivyo hata hapa nimekaa naona watu kama wananiangalia.
Sikiliza Aisha. Mimi najulikana. Na nikitembea na wewe utazidi kujulikana na kila mtu atakuheshimu bwana. Kwa kiongozi yule. Aisha sasa yuko na mjumbe bwana. Aisha. Kweli nikubalie, nakupenda mwenzio. Kwanza utaishi vizuri hapa kijijini yani.
Sasa mama akija kusikia,
Atasikia ataongea siku ya kwanza, siku ya pili atanyamaza.
unajua hata hapa uliponiita tupokaa naona kama sio mazingira salama.
Hapa
Watu wakipita wote unajua wataniona mimi, wataenda kumwambia mama.
hapa sio tatizo. Mimi mtu mkubwa hapa bwana. Mimi mtu mzito. Aisha kaka na mjumbe. Kwanza watu watakunia gele kutembea na mimi.
Kwani kutembea na wewe Keni atapona?
Hata bora niachie mimi. Nakwambia na shehe wangu atoka Omani huko, ashindwi kitu.
Nitakujibu, subiri basi kwanza.
Mpaka lini? Fikiri mpaka lini Aisha kama mtoto mdogo?
Kani anaumwa hapo leo mimi unaona leo wewe unajulikana kijijini kote.
Najua kama Kani anaumwa matatizo ya Kani.
Alafu mtongoze wewe kiongozi hapa kijijini. Yaani mimi hapa hata sio mahala salama, mimi naogopa mwenzako.
Aisha, usiogope. Kwani wanaopita si binadamu kama sisi?
Kwa sababu wewe kiongozi wewe mkubwa, alafu mimi wanione mimi eti dada yake Kani yule pale. Eh? Kwa hiyo mtaalamu atakuja lini?
Ndio kishanikubalia, maana unajua kunikubalia na kuna furaha. Nitaanza kuchangisha na mimi natoa mzigo wangu, nampigia simu, anakuja.
Basi labda akipona tu tutoke hapa tukaishi Umani huko na Kani mdogo wangu.
Hamna tatizo. Hamna shida.
Maana yake dai hiki kijiji kinatisha.
Hamna shida.
Bora uje utuchukue tukaishi wote na Kani mdogo wangu Umani, si ndio?
Hamna tatizo.
Haya basi mimi ngoja nitakufikiria.
Basi ndio hivyo bwana.
Haya.
Majibu ni mazuri.
Haya nitakwambia.
Haya. Nipata hiyo. Nafurahi sana. Nampenda sana huyu sana.
Na shida kuhusu wa baba tutajadiliana vizuri kwa sababu hivi vitu sawa, tutapambana kadri tuwezavyo, mambo yaende vizuri. Mama, umemsikia anavyosema ndugu yangu hapa
Ehe. Kasemaje?
kuhusu eti mjumbe anataka kuleta barua. Tatizo halijaisha, anaongeza tatizo.
Mimi hajaniambia kwa nini afanye hivyo sasa?
Sasa sikia nikwambie bi mkubwa. Mimi nimeshasema hapa hakuna ndoa mpaka mtoto apone. Tatizo hatujalimaliza, anaongeza tatizo. Ndoa ni heri, lakini siko tayari kwenye ndoa hii. Hivi sister, kuna una akili wewe? Mjomba na nini yani?
Kaka mjumbe ana hela.
Atamponesha Kani na rafiki yake mwingine yupo Uarabuni, atakuja atamponesha na hela hela akikusanya za wananchi.
Hivi mwanangu, mbona pesa kudanganyika nyinyi? Hivi bi mkubwa, ongea vizuri, ongea vizuri na mwanao. Sawa, asidanganyike. Sawa, hiyo mkubwa.
Sasa mtu mwenyewe mjumbe mwenyewe anataka rafiki wa kutoka Oman. Oman ndiye amsaidie, ni rafiki. Asipofika Tanzania.
Tatizo moja likiisha ni vizuri zaidi, kwa sababu mtoto mdogo wetu sasa hadi sasa hivi haiko vizuri. Wewe na mambo ya ndoa, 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 mambo ya ndoa. Kama yeye mjumbe anajiona yuko bora zaidi, amtibie kwanza Kani, alafu ndo aje kukuoa wewe kama naweza. Mimi ndo nishasema.
Kaka yule ana hela yule.
Na lete simu hii, simu ilete hapa.
Hata hii simu kanunulia yeye, mimi ananioa mjumbe kaka.
Mama, ongea na mwanao.
Sasa wewe mjumbe.
Mama, ongea, mama, mama.
Sasa
Ongea na mwanao. Ongea, kaeni muongee vizuri. Sitaki masiala. Ndio nishasema hivi.
Jamani, karibuni sana hapa ni nyumbani kwangu, jisikieni kama mpo nyumbani.
Asante sana.
Asante sana.
Nimewaita hapa kikubwa, tukae tushauriane masuala ya Kani, kuzidi kumuomba Bwana apate kupona.
Sawa sawa.
Asante sana. Da, tunashukuru sana mama mchungaji.
Sawa. Na chengine nachowashauri, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Kani apate kupona, msikate tamaa, zidini kumtafuta babake Kani ili
Ndio.
Sawa sawa.
apatikane, tuzi mambo mengine yafatie. Na chengine na washauri, kama kuna uwezekano mnaweza kuja kanisani, nitamuombea Kani kwa Mungu matatizo yake yaishe.
Ndio.
Ndio.
Da, tunashukuru mama mchungaji. Tunashukuru sana.
Karibuni sana. Usijali.
Sana. Nashukuru sana.
Jisikieni kama mpo nyumbani.
Haya, sana.
Haya, karibuni. Haya.
Sana na kushangaa wewe.
Bwana. Mtoto anateseka sana. Tumuombee Kani kwa Bwana, matatizo yake apate kuisha. Tupo pamoja naye Bwana.
Saizi bwana.
Asalamu kwema.
Hapo bwana.
Asalama tu. Zako tuka.
Kwa Mungu. Huru. Mimi nimekuja bwana hapa. Na matatizo. Nimeangalia katika ganga hapa kijijini. Nimeona wewe ndio unaweza utanifaa mimi.
Sawa sawa.
Mimi bwana nina shida.
Sawa sawa.
Unajua kipindi cha uchaguzi kinakuja hiki. Nataka unisaidie. Maana na wapinzani kama watatu. Nataka tuwaangushe wale.
Sawa sawa.
Kiti nichukue mimi.
Nataka unisaidie.
Sawa, sasa hapa ndio kwa mganga Ndele. Na hapa ndio bandari yake. Hakuna mtu asinijua mimi mganga Ndele. Umeelewa vizuri? Lakini kuna mambo ya kufanya. Kwa hiyo mimi sio mfanyaji wa kazi. Wafanyaji wa kazi ni wakubwa wenyewe. Wajaribu kukuangalia na kuzungumza kuhusiana na hili jambo. Alafu baada hapo nafanya kazi. Sawa. Sawa ndugu yangu? Sawa. Haya, hamna kinachoshindikana. Hapa ndio kwa mganga Ndele. Mganga Ndele? Ndele. Mganga Ndele? Ndele. Mganga Ndele.
Kwa nitafanikiwa?
Ondoa shaka. Hakuna mtu yote ambaye ameshakuja na matatizo hapa katoka kwa mtu. Sawa. Sawa bwana. Sawa. Haya.
Aya. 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 Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Aya, aya, aya. Achina kimbunga kimbunga aya. Aya, aya, aya. Aya, shina magata magata ni we aya tuaba. Aya, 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 aya. Tuaba, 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 tuaba. Aya, shina kimbunga wa kimbunga ni we aya we. Aya tuaba. Aya tuaba. Aya tuaba. Aya, hapa shinaona jambo moja tu eh. Shina wewe shina kujiria katika shina mabandari yangu eh. Kumbe baba yake Kani anajifanya mjanja eh?
Ndio.
Sasa hapa pana jambo moja tu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
China wakuu wenyewe chinafanya hiyo kazi.
Ndio.
Ehe. Huyu anacheza na sisi.
Ndio.
Shinachotakiwa eh? Shina kineshi shina baba yake Kani.
Ndio.
Shina kineshi shina mama yake.
Ndio.
Alafu shina poterea dawa eh?
Ndio.
Shina kutibu gani?
Ndio.
Pelekea njozi yule baba yake Kani.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Waacheni kazi hiyo wakuru wenyewe. Zitambuta baba yake Kani kuja hapa nyumbani. Hiyo shinapoterea tiba ya Kani hapa.
Sawa sawa.
Hiyo haina shida.
Sawa
sawa sawa.
Haya, naenda.
Haya.
Haya.
Haya. Mama, mimi nimechoka. Mfuate mume wako nimalize hili swala au mnalijua? Mimi nimechoka, mimi na mambo yangu mengi ya kufanya. Kila siku naangalia habari za Kani, habari za Kani, habari za Kani, habari za Kani. Jamani, mimi kama mimi nimeshachoka.
Asalamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kurehemu, lakini pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la kukuiteni hapa ni jambo moja tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu juu ya malalamiko yote nayoyapata katika himaya yangu kwamba hakuna asiyeweza kutambua taharuki iliyokuwa katika kijiji chetu juu ya huyu kijana ambaye amekuwa gumzo wa kuhakikisha kwamba kijiji chetu kinakosa amani. Kwa hiyo inafika kipindi malalamiko yale yanakuwa mengi. Juzi huyu mama Bakari hapa mwanae kapigwa chuma kichwani. Sijui kama saizi mzima au amekufa. Sasa lengo la kuwaiteni hapa ni kuambia kwamba huyu kijana anatakiwa apelekwe Mirembe.
Mirembe tena mwenyekiti?
Apelekwe Mirembe, hakuna namna nyingine.
Sasa kiongozi, mimi bwana kama shehe wa hapa kitongoji hiki, huyu mtoto sio kupelekwa Mirembe. Huyu mtoto anatakiwa aletwe kwa mashehe kama sisi. Hapa kitongoji hichi hapa mimi najulikana ni shehe au kwa mganga, ili swala tukalimalize.
Mimi binafsi sijawahi kuamini uchawi na sijawahi kufikiria masuala ya kiganga hata siku moja, kwa sababu katika imani yangu hakuna serikali hata moja ambayo inaweza kuamini uchawi. Huyu anapelekwa Mirembe.
Mtaalamu karibu.
Ai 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 ai.
Huyu ndo anajua kila kitu.
Ai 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 ai.
Yeye ndo anajua kila kitu.
Kila kitu anajua.
Ai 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 ai. Haya masubi yani we. Haya una kinyonga wa kinyongani we. Assalamu alaikum we.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum sina binadamia we.
Wa alaikum salam.
Hapa sinaona jambo moja tu haya.
Ndio.
Kwamba yule mtoto ana matatizo Sawa Na sina matatizo yake haiwezi sina kupona, sina hospitalia.
Ndio.
Sina mtoto huyu sina takilelewa, sina letewa katika mabandari yangu
Tawile.
Lewa sina sitabiriwe katika masuala miti shambia we.
Tawile mkuu.
Sina kiongozi wenu sina ongea ongea kuhusu sina damia sina mpigia pigia kelele we.
Tawile mkuu.
Haya.
Ni mayolo.
Haya.
Kiongozi. Tushaambiwa tusimpeleke hospitalini bali ni kwa mashehe na kwa mganga kama yeye. Sawa.
Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba atakuwa sawa sawa, basi hata mimi mtakuwa mmenisaidia kazi, kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kujifungia ndani na shindwa kutoka nje. Lakini pia uwakanye walimu wako, hawawezi kusema mimi na upeo mdogo, ningekuwa mwenyekiti. Wakanye, lakini lengo kubwa ni moja, nachokitaka yule mtoto akae sawa na sio kitu kingine. Hili swala na kukabidhini nyinyi, yani nyinyi ndio mnifuate mimi mniambie kwamba ile kazi uliyotukabidhi tumemaliza.
Jazakallah, jazakallah.
Basi na mimi nasema Mungu awafanyie wepesi.
Inshallah.
Mimi mwenyekiti nakuhakikishia Hili swala limeisha.
Mungu akusaidie. Nashukuru.
Sawa eh? Swala limeisha. Kwa cha msingi mleteni mtoto ofisini kwangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa mtaalamu.
Tunashukuru baba. Haya, asante sana kaka.
Karibuni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, karibuni sana. Haya, Mungu awafanyie wepesi.
Haya, asante.
Haya jamani, karibuni sana.
Haya.
Dol.